Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuturahisishia majibu alituambia kwamba ukiwa na haja yoyote, ukiwa na matamanio yoyote, ukiwa na matarajio yoyote wayataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribu kuwaombea wenzako. Unapowaombea wenzako, wajikretia, wajitengezea nafasi ya kujipatia wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hukuwekea malaika wakakwambia walaka mithlu dhalika, na wewe upate zaidi mfano wa hilo unaoombea wenzako. Siku ya Ijumaa watu wengi husahau, wakawa wanajiombea wao tu, ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba, wakasahau kuwaombea wenzao. Kwa hiyo naomba hii siku tuipatilize sana kwa kuwaombea wenzetu, kuwaombea wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, kuwaombea waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka, kuwaombea waliokuwa safarini, Mwenyezi Mungu awape mafanikio katika safari yao ya kheri na baraka, na awarejeshe mijini mwao salama salimini. Kuwaombea wasiokuwa na kazi wapate kazi za halali, kuwaombea wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao za halali, kuwaombea wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, kuwaombea wasiokuwa na madeni Mwenyezi Mungu asiwahitajishe kuingia katika madeni, kuwaombea waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awape mafanikio, wafaulu, wawe ni msaada kwa wenzao, kuwaombea kila ambaye kuwa ni msaada kwa ubinadamu na Uislamu Mwenyezi Mungu amzidishie na ambarikie na amkamilishie malengo yake. Na yule ambaye kwamba hana msaada bali yeye ni mzigo, Mwenyezi Mungu ambadilishe moyo wake, ambadilishe nia yake, awe ni msaada kwa wenzake na ni wepesi kwa wenzake. Kadhalika kuwaombea viongozi, Mwenyezi Mungu awape sikitiko, awape hikima, waongoze kwa njia iliyokuwa mzuri, na kila anayependelea mazuri kwa binadamu na ubinadamu na kila aina ya humanity, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishie malengo kama hayo. Na yule ambaye hana nia njema, Mwenyezi Mungu aibadilishe awe na nia njema na nia nzuri. Kila yule anayeishi kujifaidisha yeye kwa maslahi ya kuwadhuru wengine, Mwenyezi Mungu amtie tanabuhi ili aishi kwa lengo la kunufaisha wenzake kuliko kujinufaisha yeye. Kila anayependelea kheri kwa waja, Mwenyezi Mungu amkamilishie, na kila apendao shari, Mwenyezi Mungu ambadilishe nia yake, ambadilishe malengo yake. Kadhalika tusisahau kuwaombea ndugu zetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu awape thabati, na Mwenyezi Mungu walokufa katika wao Mwenyezi Mungu awatakabalie wawe katika minashuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Na wagonjwa wao Mwenyezi Mungu awaungeunge, awape shifa ya haraka. Na wale walokaa kuidhulumu ile nchi yoyote, awe na kabila yoyote, awe na dini yoyote, madamu yeye lengo lake ni kuwadhulumu, Mwenyezi Mungu ajua la kuwafanya linalostahiki kwa wao. Wanaostahiki kupewa hidaya, Mwenyezi Mungu awape hidaya. Wanaostahiki kuangamizwa, Mwenyezi Mungu awaangamize. Kadhalika kila alokuwa ndani ya Uislamu, Mwenyezi Mungu asimpe mitihani katika dini wala mitihani katika akili. Na wasokuwa katika Uislamu, Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao, aziongoze kama alivyotupa sisi huu Uislamu bila kumuomba asitupokonye, na ambao hawajapewa Mwenyezi Mungu awape. Na hasa kwa kipindi hichi tuombeeni ndugu zetu wa Tanzania, wako katika kipindi balaghatil qulubil hanajira, wengine washaingia kibabaiko. Mwenyezi Mungu awape amani, Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi uende salama salimini, uwe hakutomwagika damu, hakutopotea mali, hakutoangamia kuku, hatovundika guu. Kila yule ambaye kwamba amenuilia katika huu uchaguzi anatakia kusimamia, ana nia njema kwa wananchi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mafanikio katika nia yake. Na yule ambaye kwamba hana nia njema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ambalo kwamba kwake la silihi. Tuwaombee sana ndugu zetu wa Tanzania, haswa kwa huu uchaguzi jamani, tuwaombeeni sana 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 sana, wahitaji dua, wahitaji dua.
Mwenyezi Mungu aujalie huu uchaguzi uwe ndio katika uchaguzi utakaokuleta mafanikio kiubinadamu na katika kuwapa watu amani wapate kumwabudu Mola wao kisawa sawa. Hakuna kitu ambacho kwamba ni muhimu kwa mwanadamu kama amani. Amani ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man asbaha aminan, yoyote atakayekupambaukiwa ameaminika njia yake, fi sirbihi, aweza kutembea, aweza kufungua duka, aweza kuendelea na biashara. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha leo tu, hata kesho hajui atakula nini, lakini leo ana uwezo wa kula. Fakad hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo kama amepewa dunia yote. Kwa nini? Amani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu twawaombea ya Rabbi, aidumishe amani Tanzania, aidumishe amani kwa viongozi wa Tanzania, aidumishe amani kwa kila yule atakayekugombea, awe lengo lake kubwa ni kuleta amani na mafanikio kwa binadamu. Kwa hiyo twamuomba ya Rabbi, kwa siku tukufu kama ya leo, twakuomba wape amani ndugu zetu wa Tanzania. Ujalie huu uchaguzi ni katika uchaguzi bora zaidi, wenye kuleta mafanikio zaidi, wenye kuleta viongozi hawatakuwa maslaha zaidi kwa ubinadamu na wanadamu, kwa ubinadamu na kwa kila anayependa kheri kwa wenzake. Ya Rabbi, wewe ndo wajua ni wapi ambao kwamba wana nia nzuri na wenzao. Kila mwenye nia nzuri ya Rabbi, twakuomba ya Rabbi, mtimizie nia yake, mpe mazuri katika matakwa yake. Na yule ambaye hana nia nzuri, waona astahiki kubadilishwa nia yake, ni wewe ndo wajua. La hastahiki, ya Rabbi, twakuomba kila anayesimama mpe kile ambacho kwamba yeye kwake yeye itakuwa ni kheri kwake yeye ya Rabbi. Cha muhimu ya Rabbi, twakuomba nchi ya Tanzania, ikiwa Tanzania bara na Tanzania visiwani, twakuomba uwape amani ya Rabbi, wape amani ya Rabbi, wasiwe na wasiwasi wala wasiwe na babaiko. Na nyinyi wa Tanzania wenyewe twawaomba, himizeni kumuomba Mwenyezi Mungu, mtegemeeni Mungu kabla kumtegemea mnamchagua yoyote. Mwanzo mchagueni Mungu. Ukimchagua Mungu na Mungu atakuchagua. Viongozi tunawapa wasia, mchagueni Mungu kabla kutaka kuchaguliwa na waja. Ombeni mchaguliwe na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa muna nia njema kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnasi. Ukitaka kuwa mpenzi wa Mungu, kuwa na nia ya kuweza kuwanufaisha waja wa Mungu. Kwa kadri ya nia yako kutaka kuwanufaisha waja wa Mungu, ndo kwa kadri ya kujiwekea nafasi ya kupendwa na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutakabalie mema yetu na tusisahau kukithiri kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya leo ya Ijumaa la mwisho. Ni wakati wa maskuli kufungwa. Mtoto wako umempangia nini? Mtoto wako umempangia programu gani? Itakuwa si sawa miezi yote wamsomesha dunia, basi mwezi huu huwezi kumsimamia akasoma dini yake? Angalia ni sehemu gani utampeleka mtoto wako amjue Mola wake, aijue dini yake, amjue mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.